Nataka kuenda kuzungumzia kuongelesha mbele yako ama kuongelesha mbele yako na maisha yako huko mbele unakokwenda, maana unakokwenda kuna umuhimu kuliko kule umetoka. Kule umesatoka hauwezi ukarekebisha tena. Kule umetoka hata ufanye nini hakuwezi kukaja mbele yako tena. Maisha yaliyo mbele yako ndiyo maisha, maisha yaliyo nyuma yako sio maisha tena. Ijapokuwa watu wengi wanafuatwa na vitendo vyao kutoka kule nyuma, kama vile maandiko sema ya kwamba tutakapokufa twende mbinguni katika hukumu, kila mmoja matendo yake yataandamana na yeye mbele ya macho ya Bwana na mbele ya kiti cha ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ningependa kuambia kwamba huko unakokwenda mbinguni na huko unakokwenda duniani ndio kuna dhamana kubwa sana saa hii kuliko kule umetoka. Kwa hivyo kila mmoja andaa moyo wako ili kunenea kule unakwenda, ili malaika wa Mungu akutangulie ukapate kuwa na ushindi usiokuwa wa kawaida. Kuna mtu mmoja kwa Biblia huwa ananishangaza sana, nimesoma Zaburi yake yote, anaitwa Daudi. Daudi siku zote alilalamika. Daudi hakuwahi nyamashia maisha yake yaharibike. Kila siku Daudi alilalamika, Daudi aliongea, Daudi hakukubali kufinyiliwa na maadui. Alilalamika mbele ya macho ya Mungu, alilalamika mbele ya macho ya watu. Daudi aliongea, aliongeleza mbele yake, aliongea na Mungu. Daudi hakutaka kufinyiliwa. Na wacha nikwambie mpendwa, siku ya leo, jambo lolote ambalo hautaongeleza madhabahuni litakumaliza kule mbele. Na wacha nikwambie, jambo lolote utakalolikimbia utalikuta kule mbele linakusubiri. Kwa hivyo habari ya kuongeleza mbele yako uwe mwangalifu sana, maana kuna mahali unakwenda. Ongeleza hata mbinguni ukiwa hapa duniani. Ongea, nena, tamuka, tamukia mbele yako kila siku, na yale utakayotamuka ndio yatakayotokea. Ukitamka madhara, madhara yatakuja kwako. Ukitamka mazuri, mazuri yatakuja kwako. Kwa hivyo kila mmoja anafaa kujua kuongeleza maisha yake. Kuna mtu mmoja nimesema anaitwa Daudi. Nataka tuangalie kitabu cha Zaburi 28. Zaburi 28 tutaangalia maneno kadhaa pale na Mungu atakuwa mwaminifu. Maandiko asema hivi: Ee Bwana, nitakuita wewe, mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi, nisije nikafanana na wao wasukao Simoni. Haleluya, haleluya. Daudi anaongea, analalamika hapa, anamuita Bwana na anamwambia Bwana, hakika nitakuita wewe, wewe mwamba wangu, wewe mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi. Daudi anamwambia Mungu, anamsihi Mungu, Mungu napokuita usiwe kwangu kama kiziwi. Wakati mwingine watu wanasemanga nimenyamasia ndani tu maneno yangu. Yale unayonyamasia ndani huwa yanangeuka yanakuwa moto wa kukuangamisha. Na watu wengi wanaonyamasia mambo ndani yao yanangeuka yanawapatia vidonda vya azazi, vidonda vya tumbo, na wanateseka sana, maana maneno yao wamenyamasia ndani yao, lakini yule anayeongea anapata msaada. Kuna mahali maandiko yasema katika kitabu cha Proverbs cha Methali kwamba asiungamaye dhambi chake atapata, yaani afichaye dhambi zake hawezi akasamehewa kamwe, hukumu itakuwa juu yake. Lakini anayesiungama na kusikiri atapata rehema. Maisha ya watu wengi ni kunyamashia ndani. Daudi anamsihi Mungu ya kwamba Mungu, napokuita wewe mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi, usiwe kwangu kama asiyesikia. Sijui kama umewahi muita mtu na yule uliyemuita akakosa kukusikiliza, unamuita, huo unasikia namna gani? Moyo wako unaushinika. Umekuja ukaniita Apostle Zakayo na kuangalia na sikujibu. Unaita kama mara tano, unaita, moyo wako unahuzunika. Nasikia lakini siitiki. Unamuita mume wangu, mume wangu, mume wako anakuangalia tu akuitiki. Moyo wako ndani unaungua, moyo wako unachomeka. Mwingine unampigia simu anaangalia anakata, maana anaiona nawe ni msumbua. Daudi anamwambia Bwana Mungu, nikuitapo we mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi. Maana anaweza ukamwita Mungu akanyamaza, lakini Daudi anaanza kulalamika wakati mwingine, Mungu napokuita, ina maana amemuita hapo wakati mwingine mpaka amechoka. Mungu ni kama asikii, Mungu ni kama amemwangalia ili aone atakalofanya Daudi, lakini akamwambia Mungu, usiwe kwangu kama kisiwi, nisije nikafanana na wao wasukao Simoni. Watu ambao wanasuka Simoni, wanaokufa wakuwa wapumbavu, wanaokufa wakuwa mjui Mungu, maana wanamuita Mungu hawasikilizi, wanaenda kuteseka na kuangamia, maana mioyo yao haimkubali Mungu, mioyo yao haimkubali Kristo. Daudi anasema nisiwe kama wao wasukao kwenda Shimoni. Mstari wa pili akasema, usikie sauti ya ndoa yangu nikuombapo, nikipainulia patakatifu pako mikono. Wakati wote mimi Daudi ninapokuja kwako, usikie ndoa yangu nikuombapo, ninapoelekeza mikono yangu katika patakatifu pako, usikie maombi yangu. Maana ndio na maana kuambia kuja kanisani, madhabahuni ni mazuri sana. Unainua mikono yako kuelekeza madhabahu matakatifu, unainua mikono yako kuelekeza mbinguni, uongee na Mungu. Unapoinua mikono yako, Mungu akusikie. Daudi anamwambia Bwana, unisikie nitakapoomba ndoa mbele zako, nikuombapo ndoa, sikia Bwana. Nitakapoinua mikono yangu mbele ya patakatifu pako, Bwana nisikie. Bwana wetu apewe sifa sana. Daudi anamsihi Mungu, Mungu nisikie na unijibu maombi yangu. Watu wengi wanateseka maana hawana muda na Mungu. Mungu anataka uongee. Ongea sinda yako, ongea maneno yako mbele yako. Miaka yako yote tangu kuzaliwa umezoea kuongea shinda zako kwa watu, umeambia watu maisha yako, hawana msaada kwako. Wakati mwingine unamgeukia mumeo mpaka unakosa amani, unamuona kama adui wa maisha yako. Lakini Bwana leo amenituma usiwe adui wa kumchukia Mungu. Enda kwa Mungu na tatizo lako, mwelezee kikamilifu kama Daudi. Daudi anamwambia Bwana, nisiwe kama wao wanaoingia kuzimu, wanaoingia shimoni Bwana. Haleluya. Hebu sikia mstari wa 3 anasema, usinikokote pamoja na wasio haki, wala pamoja na watenda maovu, wawaambiao jirani zao maneno ya amani, lakini mioyoni mwao muna madhara. Daudi analia kabisa kumwambia Mungu, Mungu usinikokote pamoja na wasio haki, maana usipoongea Mungu atakapokuja atakuweka pamoja na wasio haki. Mtu anayeongea ndiye anayepata neema. Mtu anayejiongea ndiye Mungu anakuweka katika maisha yake. Mimi sipendi mtu anayesema shinda zangu siongeangi. Unaponyamazia shinda zako kwa Mungu na kwa watu utakufa nazo. Lakini utakapomwambia Mungu, Mungu atakuelekeza watu sahihi wa kuongea na wao. Maana utajiri wako, pesa zako, maisha yako haviko mbinguni. Mungu amepea watu wakubebee. Kuna mtu amebeba hatima yako wewe. Kuna mtu amebeba milioni zako 10. Kuna mtu amebeba milioni zako 50. Kuna mtu amebeba shamba yako. Kuna mtu amebeba afya yako. Kwa hivyo tukaniambia hautaongea, utasaidiwaje kama uongei? Daudi anamwambia Bwana, usinikokote na watu wabaya. Oh my God. Nimependa hii. Usinikokote pamoja na wasio haki, wala pamoja na watenda maovu. Usiniweke katika kikapu chao. Daudi anajiondoa kabisa, anamwambia Mungu nisaidie, usiniweke pamoja na watu wanaotenda madhara. Watu ambao wanaambianga jirani zao amani, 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 lakini mioyoni mwao wamejaa madhara. Haleluya! Mumeona watu kama hao jamani? Ndani yao wamejaa amani, midomoni ni amani na amani, amani. Amani, tuko na amani majirani, lakini ndani yao, ndani ya nafsi zao muna madhara. Daudi aliwaona na alijua kuna watu wanaokuja kujipendekeza, wanajifanya ni marafiki. Daudi anasema hapana Bwana, hapana Mungu. Anaongea, anajiongea, anaongea nafsi yake kwa Mungu. Daudi was a very sincere man. He was a man of talking every time. Mtu ambaye alipenda kujiongea, alipenda kumwambia Mungu anahitaji nini kila wakati. Hata na wewe pia unahitaji kuongea kwa Mungu ili Mungu apate kutimiza hitaji la moyo wako katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen.
Kuna watu wenye madhara ndani yao, lakini midomoni mwao wamejaa amani kabisa, wamejaa amani ndani yao, na atakuja kwa amani kabisa kwako, na ataongea maneno mazuri matamu, lakini ndani ya moyo wake kuna madhara amekupangia. Anataka uangamie, lakini kwa neno la amani. Je, maisha yako ni mara ngapi umekutana na watu ambao walikuja na amani, lakini mioyoni mwao wamejaa madhara? Hata sisi katika maisha yetu ya zamani, kabla hatujamjua Mungu, tulikuwa wanafiki. Ningekuja kwako kwa kujifanya, ninajifanya kabisa mimi rafiki yako, naongea amani na kuonyesha uzuri wa Mungu, uzuri wangu mimi mwenyewe, lakini ndani ya moyo wangu najua mwisho wake nini kitatokea. Hata wewe mwanamke sasa unateseka, mwanaume labda alikuja kwako akaongea amani, akakuambia maneno ya upendo, akafurahisha moyo wako, ukamkubali, ukaingia katika maisha yake, ila ndani ya moyo wake hakuwa sinzia, alitaka tu akule hilo tunda, ashiriki tu mapenzi na wewe, lakini akisashiriki akutaki tena. Nimeona wanawake wengi wanasema alikuja akanibembeleza, akaniambia ana mke, akaniambia maisha yake ya mazuri, akaongea maneno mazuri, lakini wakati nipata mtoto akaingia tumboni, aliniruka na akaniacha, hataki kunisikia tena. Kuna watu wa aina ile, watu kama wale, nani anaweza kukuokoa? Ni Mungu peke yake. Daudi alijua mahali pa kupeleka tatizo lake, hakupelekea wanadamu, lakini alimpelekea Mungu. Nataka nikuombee jioni ya leo ya kwamba utakapoenda mbele ya macho ya Bwana kulalamika, Bwana atasikia kilio chako. Utakapoenda kujitetea, Bwana atasikia maombi yako. Utakapostaki shinda yako mbele yake, Bwana atasikia matilio yako. Mstari wa akasema ya kwamba wape sawasawa na vitendo vyao, kwa kadri ya ubaya wa kufanya kwao, wape sawasawa na kazi ya mikono yao, walipe stahili zao. Daudi anamwambia Bwana, haiwezekani mimi ukaniweka pamoja na kunikokota pamoja na watu wasio haki. Daudi anamwomba Bwana, uwalipe sawasawa na ubaya wao, uwalipe sawasawa na madhara yao. Na ujue mpendwa, unapofanyia mtu madhara, aende aombe haya maombi, atakupata. Unapomkosea mwenzako, aende mbele ya macho ya Mungu na aombe maombi kama haya ya Daudi, yatakuja kwako, yatakutesa. Haleluya! Unapomtesa mke wako, ukumbeke siku moja, ipo siku. Mungu sio mdhalimu. Mungu sio mdhalimu, amdhulumu mtu yeyote. Hata kama we mwanamke umebahatika, mume anakaa kwako, hata kama we mwanaume umebahatika, maisha yako ni mazuri, usimdhulumu mwenzio. Akisimama mbele ya Bwana kukushtaki, utapata madhara wewe, utapata sinda wewe. Hebu angalia vile Daudi analia hapa mpendwa, hebu angalia vile anamuomba Mungu, anamwambia Bwana, uwape sawasawa na vitendo vyao. Mimi mke wangu akinitendea madhara, niende nikalie mbele ya macho ya Mungu. Mungu ako na nafasi ya kusikiliza maombi yangu, ijapokuwa usiku ndanda wanakuya kuroga biashara yako, wanakuya kukukandamiza. Ukienda na saburi hii na haya maombi mbele ya macho ya Bwana, hakika nataka nikuhakikishie Bwana atakujibu maombi yako. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu hayuko pale kumhangaisha mtu yeyote. Mungu hayuko pale kuumiza mtu yeyote. Katika jina Yesu, yeyote atakayeenda kumuomba na aombe kwa kumaanisha, nataka nikuambie leo, hakika Mungu atajibu maombi yako. Weka mkono wako, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuna uwezekano, kuna watu wengi nimekosea, nimeweka madhara juu yao. Watakapokuja kukulilia, ukumbuke mimi ni mwanao, na unisamehe na uwape faraja ili wanipende. Sema amen. Kanisa la Mungu, hakuna kitu kibaya kama mtu anayeenda kulalamika mbele ya macho ya Mungu kwa ajili yako. Mimi naogopa sana. Kuna wakati tulikuwa tunaomba na mke wangu, tukawa tunakataa roho ya madeni. Kuna miaka tulifanya biashara, tukaendelea kufanya kazi kubwa kubwa, lakini tukajikuta tumeingia katika madhara ya madeni makubwa mno. Nikamwambia mwenzangu kwamba haya madeni, hawa watu wanapoenda kuomba mbele ya macho ya Bwana, Mungu ana masikio ya kusikia, na ikawezekana Mungu asikie maombi ya moyo wao wanapoanguka chini, maisha yetu yataendelea kuumia, Maisha yetu yataendelea kuteseka. Tukawa tunamwomba Mungu awape uvumilivu, awape kutulia, awape amani mpaka atupatie fedha tuweze kulipa yale madeni. Na kweli Mungu alijibu maombi yangu, maana moyo wangu uko sinzia kabisa, moyo wangu uko wazi, natamani kulipa madeni, sitaki kukaa na madeni ya watu mimi, ninayakataa, nayakataa na moyo wangu wote, lakini nilijikuta katika ulingo ambao singependa. Kwa hivyo mpendwa, unapoenda kuomba usikemee aliyekukopesa, usilaani aliyekukopesa, usilaani aliyekupatia vitu vyake. We piga makoti, inua mikono juu mbinguni, mwambie Mungu uliyeniita mimi, Mungu uliyeniumba mimi, ninamuombea aliyenikopesa, niwe na amani naye Bwana. Umutulize moyo wake, umweke awe na amani Bwana, mpaka utakaponipa pesa Jehova. Mungu pale pale atakupa jibu na atasababisha maisha yako yapate kuwa maisha mapya. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Utakapomwomba Mungu kwa uaminifu, Bwana anajibu maombi yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Usikemee mtu uliyemkosea ulimwengu wa kiroho tafadhali. Mungu hapendi. Mungu ataka tuombe. Daudi alilalamika sana kwa Mungu, na alikuwa anaongea maneno ambayo ni sinsia kabisa mbele ya macho ya Bwana. Moyo wake ulikuwa utamani kabisa Mungu asikie maombi yake, na Mungu alisikia maombi yake siku zote. Nimeona madhehebu mengi, makanisa mengi wanafuta madeni. Unakuta mwingine ni mchungaji anaongoza watu, anakuambia naona deni kwa benki, naomba tuombe tulifuta kabisa liondoke, wasahau wachanganyikiwe. Maombi kama yale ni ya ujinga, hayana mshiko wowote. Omba Mungu akuhurumie, maana nitakapoanza kuomba uliyenikopesa pesa, Bwana akupoteze mawasho yako. Jamani, mimi nimekuwa mchawi. Haleluya, Bwana apate sana. Hata wewe mwenyewe utakapokopesa mtu naye ndio mambo kama yale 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 yale. Umempa mtu milioni 1 ya kwako ama mbili ama 10 na ameenda kuzitumia, mwisho wake nini kitatokea kwako? Naye atakapoenda aombe, milioni yako moja inafanya nini? Inapotea. We are supposed to be sincere before God. Tusikuwe wapumbavu, tusikuwe wajinga, tusikuwe watu ambao sioelewa. I like this man called David. Daudi aliomba akiwa na haki mbele ya macho ya Mungu ya kwamba Bwana, watu wabaya, watu ambao wametenda madhara, uwalipe sawasawa na vitendo vyao, kwa kadri ya ubaya, kwa kadri ya ubaya wa kufanya kwao, uwape sawasawa na kazi ya mikono yao, uwalipe stahili zao. Yaani Mungu analipa mtu kulingana na kile anachostahili. Mungu aweze akafanya kitu ambacho akistahili katika maisha yako. Unachostahili ndicho unachofanya kwa Mungu. Na ndio maana nataka nikwambie siku ya leo, kila siku omba kwa Mungu, ongeleza mbele yako, ongeleza nyuma yako, ongeleza watoto wako, ongeleza chochote unafanya, ongeleza mume wako. Mimi nakumbuka wakati mmoja baba yangu alimtesa sana mama yangu. Huwa napenda sana kuongea hii na siogopangi. Na alimtesa mpaka kufa kwake. Mama yangu hakuwahi cheka duniani. Mama yangu hakuwahi furahi duniani. Kwa maana aliishi kulalamikia baba, kupigwa na mafimbo na chuma. Saa yote amewekwa vidonda kwa mwili wake wote, kutukanwa, kufanywa dharau mbele ya watoto. Mambo mengine nilikuwa naona akifanyiwa yalikuwa ni ya kinyama, yalikuwa ni ya uovu na uchafu ambao mwanadamu hawezi akafanyia mwenzake. Wacha nikusangaze, wakati mama yangu alikufa na akasikwa, baba yangu alibaki akaishi, tukaishi na yeye kwa muda mrefu, akadhulumu watoto wake kwa kuwatesa. Lakini kuna mahali alifika, mimi nikiwa naomba nikaona baba akiteseka, yale mateso aliyomtesa mama yangu, zile dhuluma alilofanyia mama. Mama alimwaga damu siku zote, mama alikuwa na vidonda siku zote baba yangu. Sikia nikuambie wewe unayeteta mwenzako, unafikiria wewe ni jasiri, unafikiria wewe ni mfalme, you have nothing, hauna chochote cha kuringa nacho duniani. Sikia nikuambie, kitu ambacho mimi nilikiona kwa mama yangu, kwa baba yangu. Baba yangu alifika mahali akagonjeka mwaka wa 2025. Baba aligonjeka na kansa. Alikuwa anachoma kitu kwetu kitango angekuwa oyams. Akakula ikamkwarusa hapa ndani. Kama vile nakulanga miwa inakuweka kidonda. Kile kidonda kikamungeuka. Baada apone kikazidi kuwa kikubwa ndani. Mwisho wake nikapigiwa simu kama baba yangu ako hali mbaya.
Nilipoenda kumuona nikakuta amevura mpaka hapa hivi. Nikaamua kutembea naye hospitali, nikampeleka mpaka na hospitali kuu ya Kenyatta. Baba alipoanza kutibiwa alikaa nyumbani kwangu, tukamtunza na mke wangu, lakini niliona baba yangu nyama zikitoka ndani ya mwili. Baba yangu alikufa ana nyama hata moja katika mwili wake. Nyama zake zote zilitoka polepole zikatokea hapa. Alikuwa ana hata nyama. Mimi nakumbuka nikimshika baba yangu alikuwa mifupa. Singependa kuona yale madhara aliyomtesa mwenza wake, na yeye Mungu alihakikisha kwa miezi 6 ameungua na ugonjwa wake ulikuwa mbaya zaidi. Ila nilikuwa namwangalia nakumbuka mama yangu mzazi. Nikimwangalia nakumbuka mama yangu mzazi. Kanisa, nataka niwaambie leo, unayetesa mwenza wako, unayetesa baba wala mama, unayetesa wengine, haya madhara yatakupata. Mungu atakapokuja kukulipiza, atakulipiza sawasawa na mstari Daudi amesema, mstari wa 4 akasema ya kwamba uwape sawasawa na vitendo vyao, kwa kadri ya ubaya wa kufanya kwao, uwape sawasawa na kazi ya mikono yao, uwalipe stahili yao. Mungu atakulipa kile unachostahili. Kwa hivyo kunapoomba ujue kuna malaika wanaopokea maombi. Unapoomba kuna mahali maombi yanapokelewa, kuna mahali maombi yanapokelewa na ya maombi yanahifadhiwa. Na kazi ya maombi ni nini? Unapoomba unaomba ujibiwe. Unapoombea wengine madhara unaomba yajibiwe. Unapoombea madhara unaomba yajibiwe. Hakuna maombi yasiyokuwa na majibu. Nataka nikwambie siku ya leo, haya maombi unaomba yana majibu. Hakikisha umeomba vizuri ili Mungu asimame kwa maisha yako. Haleluya. Hakuna maombi bila majibu. Na kuhakikishia leo, hakuna. Hata yale ulimwombea mwenzako na unajua unamwombea uongo, it will be answered. Maana Mungu anazingatia sana maneno unayotamka wewe. Kila ombi unaloomba kuna mahali limehifadhiwa. Karibu saburi yote ya Daudi ilikuwa ni saburi ya kuteta, ilikuwa ni saburi ya kushukuru, ilikuwa ni saburi ya kuachilia madhara kwa watu, ilikuwa ni saburi ya kupambana na maadui zao, ilikuwa ni saburi ya ajabu, ilikuwa ni saburi ya kumwimbia Mungu, na ilikuwa ni saburi ya ajabu. Sasa ni jukumu lako wewe ujiandae na Mungu wako ili maisha yako yasipate madhara. Weka mkono wako, sema, Bwana Yesu, kuna uwezekano, kuna sehemu ya maisha yangu nimefanya madhara, nimekosea wanadamu, wameniombea madhara, wameachilia madhara juu ya maisha yangu. Bwana Yesu, hayo maombi yao ninakusihi uyasimamize kwa huruma zako, uyasimamize kwa rehema zako, uyasimamize. Sema amen. Yeah. Haiwezekani. Mungu si mwanadamu adhulumu mwanadamu, adhulumu mtu. Mungu ana dhuluma yeyote. Mungu ana dhuluma yeyote. Wala Mungu hawezi akamdhulumu mtu yeyote. Na usikubali kudhulumiwa na mwanadamu mwenzako. Kuna Mungu anayesikia maombi, na kuna Mungu anayejibu maombi, na kuna Mungu anayesikia kilio cha kila mmoja wetu. Weka mkono wako juu, sema, Bwana Yesu, sikia kilio cha maombi yangu, nikuitapo nisikie, njibu maombi yangu. Bwana, uwe msaada wa maisha yangu, na itamkia mbele yangu, iwe mbele ya manufaa, iwe mbele ya neema iliyojaa kibali, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, unisaidie. Sema amen. Mstari wa 5 akasema, maana hawakusifahamu kazi za Bwana, wala matendo ya mikono yako, hatawavunja wala hawatajenga. Mungu anakumbushwa Daudi, watu hawa hawasifahamu kazi ya mikono yako wala matendo ya mikono yake, atasivunja wala hawatajenga. Mungu anasikia maombi na anajibu. Mungu anafanya kazi kulingana na vile tunavyoomba.
Na wacha nikwambie, Mungu kama nchi haina amani ama kanisa, taifa, halo, Bwana asifiwe sana. Msipoomba Mungu hawezi akaja, lakini atakaposimama mtu aombe ndio Mungu anafanya kazi. God act in prayer. Mungu anafanya kazi kwa maombi ya wale wanaoomba. Naongea na kama jamani. Na kila ombi unaloomba Mungu atajibu. Kama kwako hakuna kiti na uombi kiti, unafikiria kitakuja chenyewe? Lazima uombe na uongee na wale wako na viti. Bwana asifiwe sana. Ama namna gani jamani? Kama kwako kuna njaa na uombi na uambiwe wenye uweza, si utalala njaa? Kuna mtu mmoja aliniambia hayawahi sikia daktari ametoka hospitalini anapita mitaani akitafuta wagonjwa. Wewe umewahi sikia? Nani amewahi sikia daktari akipita mitaani akitafuta wagonjwa? Hamuna. Lakini mgonjwa akiumwa, yeye mwenyewe anaamka anaenda wapi? Kwenda kutafuta nini? Matibabu. Hata Mungu naye wakati mwingine anajua yeye ndiye muweza, atakuacha tu utembee na atakuacha ufanye mambo yako yote unataka kufanya. Anajua ipo siku utamhitaji, anajua ipo siku utarudi kwake mwenyewe. Yesu tu ndio, yaani mimi nashangaa Yesu. Yesu tu ndiye ametupatia kazi ngumu, akatuambia waendeeni, enendeni mahali waliko. Yesu anasema hivyo. Yaani hakuna mahali pengine pana uzuri jamani. Oh my God. Yaani Yesu anaamuliza msikae kimya, amukeni muende mkanitafutie kondoo zangu. Sasa ndio maana unakuta tunafanya uinjilisti, tunaingia nyumba kwa nyumba, tunahubiri injili tukitukanwa, tukidharauliwa. Maana Yesu ana huruma, anawataka wote muje kwake. Haleluya! Hiyo ndio Yesu ana huruma. Yaani yeye ndiye mganga wa ukweli, yeye ndiye Mungu wa ukweli, yeye ndiye mwanadamu wa kweli. Anahitaji maisha yako yakombolewe na yeye. Bwana Yesu abariki sana. Namshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu Daudi. Maneno anayoongea hapa ni mazito sana, maneno ya ajabu sana. Watu hawa wasiishi maisha mazuri kabisa, watu hawa wateseke. Anaomba ombi, na wacha nikwambie, lolote utakalomwomba Mungu ukiwa na haki mbele zake atajibu. That is guarantee kwake. Lolote utakalomwomba Mungu akiwa na haki mbele zake atajibu. Weka mkono wako, naomba sema kwa jina la Yesu. Bwana nisaidie, haki yangu isipotee, na pale imepotea nirudishie, maana nimelisikia na kulielewa neno lako takatifu. Sema amen. Sasa mimi nakumbukanga baba yangu kabla akufe, gharama yote aliyo, mateso yote aliyomtesa mama alilipa hapa duniani. Je, wewe uko tayari kulipa kutesa mwenza wako? Uko tayari kulipa kutesa wengine? Uko tayari kulipishwa na Bwana hapa duniani? Nataka nikuambie watu wanaomba, ukipata msaada kusaidia mwenza, msaidie kwa moyo. Usidhubutu kumwambia unampenda na moyoni mwako wewe unamuona kafara tu, unamuona kasia ambayo ina maana, ujinga na kutokuwa na akili. Wewe ambaye umeoa na umeolewa, mtunze mwenzako kama mwili wako. Maandiko yanasema kwamba sio mwili tena, sio wawili tena, ni mwili moja. Unayedharau mwenzako nyumbani kwako, unayemtesa, labda anaishi kwako ama anaishi kwake. Nyinyi wanaume kwanza mjihadhari sana kutesa wake zenu, na nyinyi pia wanawake mtesese wenza wenu. Waonyesheni fadhili za Bwana katika maisha yenu. Bwana Yesu abariki sana. Utalipa hapa duniani, kuna malipo, wanamlilia Mungu. Hata ndege wanalianga Mungu ukimtesa. Kuwa mwangalifu sana. Kama umefanikiwa kumwajiri mtu, muangalie vizuri. Na kemea hiyo roho ya kutesa wenzetu kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Maombi yote aliyoomba Daudi alifanya kazi ulimwengu wa kiroho na mwili, na akikuombea atafanya kazi, na kile unachokiomba hapa Mungu anajibu. Nasema anajibu, nasema anajibu, nasema chochote unachoomba Mungu anafanya nini? Anajibu. Na ndio mwimbaji kama anajibu maombi. Yaani maombi unapoomba anajibu yeye. Hakuna maombi yanayopotea. Siku unapolala chini, unapopiga magoti, unapomulilia Bwana ukimaanisha, anajibu. Shinda yako ni wakati ambapo amejibu haukumbuki kama amejibiwa. Wala hauko aware maombi yalijibiwa ama bado yajibiwa, wewe hujui. Maana usingatii kufuatilia, unaomba unayaondokea. Unaomba unaondokea, nimeomba, na unaenda unasahau kama uliomba. Mungu anakuja anajibu. Maana maombi kwako wewe sio kitu, ni kuomba tu, uombe na uondokee. Lakini Mungu anataka uombe na ufuatilie kile umeomba.
Mimi nafuatilia sana siku 24 na moja nilizokuwa mlimani mwaka uliopita, nafuatilia kuona tamaa ya moyo wangu inaendelea vizuri, na hata siku 7 hizi saa hii nafuatilia mpaka nione yeyote nimeombea amefaulu, yeyote nitakayewekelea mikono amefaulu katika jina la Yesu. Nitahakikisha kabisa nimefuatilia maombi, na ndio maana nitakupigia simu nikuulize, Bwana amejibu, Bwana ametenda kwa maisha yako. Ukiniambia hapana, nakuuliza kwa nini, nakuita nakaa na wewe chini, uniambie kwa nini maombi yako yameendelea, ni nini Mungu hayajibu. Ulianza kuomba ukiwa bado msichana mdogo, hata sasa naomba Mungu ajibu. Why? Na yeye ni Mungu wa kujibu maombi. Nimeona akijibu kwa moto, nimeona akijibu kwa njia zote. Kwa nini maombi yako asolewe? Unaseeka Bwana Mungu akuje kujibu maombi ukiwa na miaka 60, yatakuwa hayana maana yoyote, yatakuwa hayana nguvu yoyote, hayana msiko, maana amekukuta wakati ambapo umeseeka, wakati ambapo hata ulimwengu haukutaki. Ama hujui kuna siku ulimwengu utakukataa. Niangalie mwenzako mwambie kuna siku ulimwengu hautakutaka. Na ndio maana unakuta hata serikali hainanga shughuli na watu waliosonga miaka. Inawaangalia tu wakufe polepole, maana wewe mtu mzee hana dhamana, anaonekana hana dhamana ndani ya nchi. Kama kwanza wale wameseeka hawana chochote kuonyesha. Kama bado uko na nguvu ya kukimbia, Bwana John, jitahidi uonyeshe kitu. Wacha msaa baba. Wacha msaa Bwana Samson. Jitahidi baba ufanye kitu ambacho kitaonekana duniani. Ipo siku inakuja hata serikali yenyewe inakuona mzigo. Inakuona mzigo duniani. Bwana asifiwe sana. Ipo siku inakuja serikali itakuangalia kuona mzigo. Wewe ni kijana hapa hujaoa miaka imeenda, wewe hujaolewa miaka imeenda. Unaulizwa, unatongozwa, unasema bado mimi sijazeeka. Bado mimi kijana, bado nina nguvu ya kukimbia kimbia. Ipo siku inakuja serikali ya nchi yenyewe itakuangalia, inaona hawa ni mizigo, hawa wanafaa waondoke duniani. Kama vile watengenezaji wa corona walitengeneza corona wapunguze watu duniani. Saa hii Umoja wa Mataifa unang'ang'ana kuhakikisha tufanye nini tupunguze watu duniani. Na walikuwa wametarget Afrika watu wakufe ili waweze kuvamia. Maana wanasema hakuna watu duniani wamepewa brain, wamepewa mawazo ya kutengeneza mambo kama Afrika. Lakini Afrika wamelala. Mawazo yao ndio wamelala, wanazeeka nayo, wanakufa nayo. Mpaka mzungu anasikia hivyo, anasema those people have given brain, big brain. Wamepewa mawazo makubwa sana ya kufanya mambo makubwa. Wana mpaka wanapanga kuwamaliza ili wakuwe wapokee Afrika. Hakuna dunia iko na dhahabu kama Afrika. Hakuna dunia iko na rasilimali za hali ya juu kama Afrika. Afrika ina kila kitu mwanadamu anahitaji chini ya jua. Hata wanakuja hata kwa kwanza like kama taifa la Israeli. Taifa la Israeli udongo wao ulikuwa haumei chochote. Ulikuwa hauna chakula udongo wao. Lakini Waisraeli ndio wanapatia dunia chakula. Maana wanakuja Afrika, wanabeba udongo wetu, wanaununua, wanapeleka kwao. Na wakipeleka kwao wanaproduce chakula kizuri, wanakuja kutuuzia hapa Afrika. Afrika ina kila kitu. Unasamba kwa ulimi, ni kuongea tu maneno. Una maisha mazuri mbele yako, akili ni mingi, but you are nothing. Why are you wasting time? Utahukumiwa utakapoingia mbinguni wewe. Mungu atakuangalia kwambie, nilikupatia ufahamu wa kutosha, ulifanya nini duniani? Bwana Yesu abariki sana. Weka mkono, Bwana Yesu, nifungue fahamu zangu, nielewe jinsi nafaa kuishi duniani. Sema amen. Hakuna mahali maandiko yanasema kwamba ukiokoka uache kufanya kazi uombe tu. Hakuna. Maandiko bado yanakuruhusu ufanye kazi kwa bidii. Yule anafaa kuwa madhabahuni ni mchungaji. Yeye ndiye amefungiwa pale ahubirie na wanenee. Na kama ana sana yeye pia afanye kazi za kwake, watoto wakule. Nini siku atakapokuta watoto, atakapokufa watoto wabaki na urithi? Maana watoto hawawezi wakarithi kanisa, hawawezi. Na ukifika mahali popote ukute mchungaji amekufa, watoto wanapigania kurithi kanisa. Baba yao alikuwa mpumbavu na alikuwa mjinga, alikuwa yawaandaa. Mtoto hawezi akarithi kanisa. Mtoto anarithi kile nimetafuta mimi, nimeweka mwenyewe. Ili kanisa nimeanzisha, yeyote anaweza akaliendeleza. Haleluya! Hata wewe unaweza ukaendeleza ukikaa vizuri na Mungu. Kaa vizuri na Mungu. Daudi alitamka siku zote, tamka siku zote unayotaka Mungu akufanyie, na mtu wa Mungu aseme amen. Mstari wa tena wa sita akasema, na aimidiwe Bwana Maana amesikia ndoa yangu. Yaani ameshaomba sasa anaacha tena kumshukuru Mungu, na ahimidiwe Bwana amesikia ndoa yangu. Mungu husikia maombi, na hakuna maombi Mungu asiyosikia, hata yale kijinga. Halo, weka mkono wako, sema asante Yesu kwa kusikia maombi yangu. Sema amen. Sema amen. Sema kwa sauti, nitatamkia mbele yangu na mbele yangu itafaulu, na mbele yangu itaendelea. Chochote nimetamani nitakipata kwa jina la Yesu. Mstari wa 7 akasema, Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumainia, nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia, na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Mtumishi wa Mungu Daudi, baada ya kuomba yale yote aliyoomba pale mwanzo, yalikuwa ni mazito sana, lakini mara hii anasema kwamba Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumainia. Je, moyo wako unamtumainia Mungu unapomuomba ama unamtumainia ndio amekufanyia kitu? Kuna watu wamejaa malalamiko, hawaonangi Mungu katika maisha yao milele. Kuna watu wa aina ile kabisa wapo. Analalamika asubuhi, analalamika mchana, na usiku akienda kulala analalamika. Wapo wengi sana, na baadhi ya wengi mko na hiyo tabia ya kulalamika siku zote. Wewe hauonangi uzuri wa Mungu katika maisha yako. Kabisa wako. Wapo kabisa, wamejaa lalama. Daudi amelalamika, ameanza kusema tena, anamshukuru Mungu. Mungu ni ngao yake, Mungu ni kila kitu katika ngome yake. Je, umewahi sema hata mchana moja, ama ni kuomba tu, kwa nini mashinda yamenifuata, mataabu haya yamenifuata? Wewe mwenyewe unaroga mbele yako, unafikiria ni watu wengine, wewe mwenyewe unaroga, unaachilia uchawi. Na tutaangalia maneno kidogo tuone hata maneno unayoongea yenyewe yanasangeuka kuwa uchawi kwako. Kila neno unalotamka linaweza likangeuka likawa uchawi kwako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Muangalie mwenzako, mwambie chunga maneno ya kinywa chako. Yanaweza yakangeuka yakawa uchawi na madhara kwa maisha yako wewe mwenyewe. Haleluya. Jihadharini mnapolalamika. Kwanza mnapokuja kwangu mimi kuniambia maneno, muwe mwangalifu sana. Sababu malalamiko Mungu anayachukia. Mungu atakujaje kwako wakati hujawahi mshukuru, hata wakati ulinunua nguo moja tu kavaa. Hujawahi mwambia asante hata wakati tu ulilala ukaamuka asubuhi ukiwa na amani nzuri. Hujawahi mwambia hata asante hata siku moja. Hujawahi funga hata siku moja kumwambia Mungu asante Mungu kwa sababu mimi umenisaidia. Hujawahi. Halo? Halo? Haujawahi umwambie asante kwa haka kasati nimenunua Bwana. Asante ugonjwa wa macho umetembea na mimi hujanipata. Na kuna washirika hapo wamenipigia wako nao saa hii wa macho. Wewe hukupata na corona. Mimi nilikamata mara mbili. Mara mbili nilikamata corona kabisa ya ukweli. Lakini nashukuru Mungu sababu siku lato kule wengine walikuwa wanalazwa. Sasa anasema asante. Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu. Moyo wangu umemtumainia. Umemtumainia Mungu sababu kuna kitu atakupatia, ama umemtumainia sababu amefanya nini kwa maisha yako? Mtumishi wa Mungu Daudi anamshukuru hata kumlinda na watenda mabaya. Na ndio maana watenda mabaya waliponikaribia wale nyama mwili wangu, wewe Bwana hukuniacha. Watenda mabaya siku zote wamejaa kila mahali, wakikutafuta wamwangamize mumeo, wakikutafuta waangamize watoto wako, wakikutafuta waangamize kazi unaofanya mikono yako. Watenda mabaya wapumziki, wanakuya usiku kuroga kazi yako, wanakuya kuroga biashara yako, wanakuya kuroga malango yako ya mingilio vyako. Watenda mabaya walali. Nani atakaye kusaidia? Ni kuomba kwako na kutamka kwako kwa jina la Yesu. By the way, Mungu akuje kwako kama mwiti hawezi. Huyu ni mungwana baba.
Kabisa anakuambia ni muungwana. Na ukimwambia tuachane, huwa mnaachana pole pole. Labda akuwe na wivu na wewe. Kama hana wivu na wewe, ukimwambia tuachane mnaachananga pale pale, anakaa pale anakuangalia na anakufuata. Ukipata madhara anakuambia, si uliniambia tuachane. Bwana asifiwe sana. Ya Mungu, huyo ni muungwana kabisa. Usipomuita akuji. Mwambie mwenzako muite Mungu. Weka mkono, nitamuita Mungu naye ataniitika kwa jina la Yesu. Alafu pale amesema kwamba tena moyo wangu umemtumainia nami nimesaidiwa. Mungu ndiye unapomuita ndiye anayekusaidia. Daudi alikuwa anaomba maombi haya maana mwanaye kuzaa Absalom alitaka kumwangamiza ili amiliki kiti chake cha ufalme. Kwa hivyo mtoto wako anaweza kataka ufe ili aweze kurithi mali. Kule kwetu Kenya nimeona watoto wakiwa wazazi wao kwa sababu ya mashamba, na sio wao walioyanunua, mbali ni baba wao walioyanunua, watoto wako. Mungu, unahitaji msaada wa Mungu kwa biashara yako na kwa kazi yako. Sema amen. Sema nahitaji msaada wa Mungu. Sasa akasema moyo wangu utasangilia na kwa wimbo wangu nitashukuru. Mstari akasema kwamba Bwana ni nguvu, Bwana ni nguvu zangu, naye ni ngome ya wokovu wangu kwa masihi wake. Uokoe watu wako, ubariki urithi wako, usague, uwashunge, uwashukue mbele yako. Daudi akaombea mpaka taifa la Israeli. Daudi akaombea ukoo wao, anasema Bwana ni nguvu zangu, Bwana ni nguvu ya watu wake. Bwana ni nguvu ya watu wake, nyinyi ni watu wake saa hii. Bwana ni nguvu yenu ukimtegemea na ukimtumainia. Sema amen. Ukitegemea wachawi watakuwa nguvu yako, na watakuwa nguvu yako kwa muda mchache, baadaye ni kuangamia. Nimeshiriki na wanawake wengi, nimekuwa nikiwaombea. Mwanamke ameenda kwa mganga amsaidie. Yule mganga anamwambia wacha kuacha kukusaidia tu, nataka uingie hapa ndani. Unaingia ndani, anakuvua nguo zote, hata anakusababisha na dawa. Mwisho wake anaishia kulala na wewe. Nimekutana wanawake wengi walio sana waganga wa kienyeji. Alienda kusaidiwa akapewa mimba pale na mganga. Kuna mwingine pia alikuwa nimsaidie hivyo. Wakati anafanya ndoa yake akakimbishwa na mama yake kwa mganga. Yule mganga akamwambia mama, kaa nje. Si anaenda kufunga harusi, ndio nani harusi kabisa ya kanisa. Ya kanisa kabisa. Mama akakaa nje, mganga akabaki na yeye ndani. Akamwambia mwanangu, nisipokupatia mimi mimba ya kwanza, mume wako hatakuwa na nguvu. Lazima kwanza mimi unisalie mtoto. Wacha nikwambie, kabla harusi imebakiza wiki mbili, huyo binti alienda akalala yule mganga. Yule mganga akampa mtoto. Na kabisa akamweka mimba kwa tumbo lake. Binti akafanya harusi akijua kabisa niko na mimba ya nani? Ya mganga. Mume wake analea mtoto sasa, wana watoto kadhaa. Sasa kama wanne hivi. Lakini mtoto wa kwanza ni mtoto wa nani? Wa mganga. Mganga alimdanganya mama. Baba hajui. Mama ndiye aliye na siri. Lakini kwa bahati mbaya alipokuja kwangu nikajua. Unapokuja kwa nabii wa Mungu ujue umekuja kwa siri ya Mungu ambapo macho ya Mungu yanaona. Nilipojua mwanamke alianguka chini kwa kilio, baba nisaidie. Huyu mganga ananitesa kila siku kunipigia simu. Mpaka saa hii anakujanga tunaenda kushiriki na yeye ngono mahali. Bado hawayasani. Mimi ndio niliyechukua simu yangu nikampigia mganga, nikampigia. Nikamwambia kutoka leo achana na huyu mwanamke, la sivyo nitakuua. La sivyo nitakukata kichwa. Mpotosaji wewe. Ulipotosa huyu mwanamke, shetani mkubwa. Akaniambia usiniombee nikufe. Nikamwambia nitakuua. Na kitakachofanya nikuache. Usipigie huyu mwanamke simu tena, haishi maisha ya amani. Kutoka siku hiyo mganga aliinua mikono akumpigia mwanamke tena simu hata milele, hata siku ya leo. Haleluya. Bwana apajwa sana. Kuna wengi waliopotoshwa na shetani bila kujua. Walipotoshwa na adui bila kujua. Usikubali kupotoshwa. Mimi naombea taifa la Tanzania. Mimi naombea taifa la Kenya. Mimi naombea kanisa la Mungu. Mimi naombea mji huu. Bwana Yesu atawale na atawale familia za watu. Pokea neema katika jina la Yesu. Sema amen yenye afya. Sema amen yenye afya. Daudi akasema kwamba Bwana uwaokoe watu wako, ubariki urithi wako, uwashunge. Mungu akushunge, uwashukue milele. Kuanzia leo ombea kizazi chako, Mungu akibebe milele.
Haleluya. Kizazi chako Mungu akisimamishe milele. Hata kama una katoto kamoja kaombee, kataendeleza kizazi chako. Hata kama umezaa hapa na pale. Wanaume wengi tumekuja kujua walizaa huku na kule. Kwanza Tanzania ndio nimeona hiyo roho ya huko Tanzania na Kongo. Hiyo roho ya kusalisa wanawake hapa na pale, unakuta mwanaume mmoja ana watoto kama 10 na kila mtoto na mama yake, wako wale. Nimeenda Kongo nikakuta mtu rafiki yangu mmoja ana watoto 9 na kila mtoto na mama, na wote akawaokota baadaye akawaleta pamoja. Kwa hivyo kama wewe ni mwanaume uko hapa, kuna mahali kuna watoto okota, leta pamoja, lea watoto wako, Mungu atakubariki sana. Ukishindwa endelea kuwaombea na Mungu apate kuwa mwaminifu. Sema amen. Nataka tuangalie kitabu kingine kimoja, maana watu hawajawahi jua madhara ya kuongea. Huwa wanaongea ovyo ovyo na Mungu anakashirikia maneno ya vinywa vyao. Tuangalie Mathayo 12 mstari wa 36. Mathayo 12 mstari wa 36. Nataka nisome na Mungu atakuwa mwaminifu. Nitaanza kusoma mstari wa 35 na yawe baraka kwako. Mathayo 12 35, 36, 37, na Mungu atakuwa mwaminifu. Maandiko yasema hivi: mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo na maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu yake, hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu akaongeza mafundisho yake kwamba mtu mwema katika akiba yake njema atatoa yaliyo mema. Ukikuta mtu anayelaani ndani ya akiba yake imejaa laana tu. Bwana asifiwe sana. Ya, mwana mtu mwema anaongeanga mambo mema kila wakati. Sasa wewe unaongezanga biashara yako madhara kila wakati. Unaongeza mume wako kila siku mambo mabaya, au mwanange kuwa mtu wa maana. Unaongezanga mume wako mambo ya baya, madhara tu kila wakati. Maisha yako na madhara unaongeza madhara tu. Yesu akasema mtu mwema katika akiba hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Lakini mstari wa 36 akasema kwamba 6, basi nawaambia kila neno lisilo na maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Ni maneno mangapi umeyanena na hayana maana na hayana faida katika maisha yako? Ni maneno mangapi umeyanena kinyume na wenzako na hayana faida? Ni maneno mangapi unatoa kila itapo leo na hayana faida? Hata wakati mwingine katika maombi, katika huduma kama hii, ni maneno mangapi unayoachilia na hayana faida katika njia zako unazokwenda? Kila siku unaongea kushindwa, unaongea laana, unaongea madhara, maneno ambayo kabisa hayana faida katika maisha yako. Nataka nikuhakikishie leo yatapata hukumu siku ya kurudi kwake Bwana Yesu. Amen. Jihadhari sana na kila neno unalotoa katika kinywa chako. Kama hauna maneno ya kuongea juu madhabahuni, uongee na Mungu. Ingia kwa kitanda chako, piga magoti, ongea na Mungu. Jifungie kwa nyumba yako, pika chakula ukule, omba, soma Biblia. Maneno yasiyo na maana tunayoongea kila itwapo leo, tutatoa hesabu yake Yesu atakaporudi. Je, uko tayari kuhesabiwa maneno yako? Uko tayari kuhesabiwa maneno ambayo hayana maana unayoongea kila wakati? Wewe kila siku unaongea maneno ya kushindwa, kila siku umebeba watu kwa mdomo wako, unaenda kwa mganga sababu mwenzako amefanikiwa, unaenda kumwekea mwenzako dawa kwa chakula ili aharibikiwe na maisha. Je, utaendelea kuishi maisha kweli mpendwa? Maisha unayoishi hayana Mungu. Akataa shetani katika maneno ya kinywa chako. Endelea kuombea mbele yako, endelea kuombea hatima yako, tamka yaliyo mema mbele yako. Maana maandiko yanasema ya kwamba kila neno lisilo na maana analolitamka mwanadamu atatoa hesabu yake. Hata sisi manabii wakati mwingine tukitamka maneno ya kinabii madhabahuni na ni ya uongo ili tufurahishe watu, siku ya hukumu nitatoa hesabu yake mimi kabisa. Nikikutabiria uongo, nikuambie maneno ya uongo yenye yako, siku ya hukumu nitatoa hesabu yake. Kama sina unabii wa kukuambia, nitakuombea uondoke, ila usinilazimishe nikuombee ama nikutabiria ama nikuonee jambo ambalo Mungu hayakubali nilione. Haleluya. Lakini kila neno nitakalotamka juu yako ambalo halina maana, nitaenda kuhukumiwa na Mungu. Maana maandiko yamesema kabisa, yamesema, basi nawaambia kila neno lisilo na maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu yake siku ya hukumu. Wewe Mary, umetamka mangapi hayana maana katika maisha yako? Wewe dada, umeongea maneno mangapi hayana maana katika maisha yako? Ni mangapi umetamka? Ni mangapi umeongea ambayo yameshuhudia mbele yako? Ni mangapi unaongea kila itwapo leo? Ukiondoka kwa ibada saa hii, unaweka salio ya kutoa hata sadaka hutatoa ili usikose ndio. Unaongea na watu maneno machafu yenye hayana maana, utatoa hesabu ya maneno yale. You must be very careful. When you speak about your life, make sure you speak about your life sincerely from the bottom of your heart. Ongea na Mungu. Jambo la mwisho nataka kuambia ni kwamba hata wanadamu unayoishi nao, and I want to repeat this, never ignore humanity. Usikawahi dharau maneno yote ya kibinadamu unaoishi nao duniani kabisa, hata kama ni nani, usimudharau. Kuna mtu ana kazi lakini amebeba hatima yako. Kuna mtu mmoja alikuja kwangu nikamwombea. Halo, ningemdharau kumwombea ningejuta siku zangu zote. Alienda akaniletea mwingine. Yule nilipomuombea naye alinipatia pesa ambayo sikutarajia katika maisha yangu hata siku ya leo. Nataka nikwambie, never ever ignore humanity things in the world. Kuna mtu amebeba hatima yako. Usiniambie sitaongea na watu sababu naogopa aibu. Ina maana hata Mungu mwenyewe utaona aibu utakapokuwa unaomba. Halo? Na ndio maana wengi wanafaa kuomba kwa sauti, lakini wanaomba polepole, wanaanza kulia, maana ndani ya mioyo hawataki watu wasikie. Mtu mmoja alienda kanisani akakuta watu wanaomba, akasikia amsongee mmoja alikuwa analia sana mbele ya macho ya Mungu kwa sauti. Alikuwa anamuomba Mungu ampe shilingi 5,000 tu ya Kenya aende akalipe nyumba yake inafungwa. Yule mtu alipokaribia akasikia analia kwa uchungu, Mungu nipe 5,000, nipe nyumba ya Kenya, ni nyumba yangu ya renti, hakuna jambo ngumu kwako. Yule mtu akasikia, akaenda akaomba, akarudi akamshika mbega akamwambia njoo. Akaingia kwa wallet yake kwa amri ya Mungu, akatoa 5,000 na akamwongeza ingine 5 akamkabidhi, akamwambia enda lipa nyumba na hii fanya kazi yako ingine ambayo unaweza kufanya. Yule aliondoka pale mwenye furaha. Yule aliyekuja kuomba alipofanya kile kitendo cha kumkabidhi huyu aliyekuwa anaomba, yeye naye akapokea simu alipokuwa anahitaji apatiwe fedha nyingi mno. Pale pale akaambiwa pesa zako zimeingia. Kuna haya kuomba tena jamani? Si ni kusema asante Yesu na unaondoka jamani? Sasa unaniambia unakaa na shida zako ndani yako ili watu wasisikie. Watu watasikia. Na watu wakisikia shida zako watakusaidia. Kwa hivyo you don't need to fear people. Watu hawana chochote. Watu wanafaa kuwa msaada kwa maisha yako. Ongea shida yako kwa wanadamu wenzako. Ongea shida yako kwa Mungu. Utakapoongea na Mungu, Mungu atasikia na atajibu. Utakapoongea na wanadamu pia, wanadamu pia watakuwa sehemu ya kuwa baraka yako katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hivyo usiniambie mimi siwezi ongea shida yangu na watu. Watu watanicheka. Watu hata saa hii unapitia mapito wanakucheka. Wanakumbuka ulipokuwa nacho ulikuwa na kiburi. Hata saa hii wanakuongea, amezeeka hana kitu. Watu watakuongea mpaka kufa kwako, mpaka kaburini watu watakuongea. Kwa hivyo ni vizuri kuongea sasa hivi uko na afya, uko na nguvu. Ongea na Mungu, ongea na watu, na watu watakuwa msaada kwako kwa jina la Yesu. Nimetamka tamko hili na iwe baraka kwako kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Maisha yenu hayatakuwa ya kawaida. Maisha yenu yatafanikiwa sana. Mungu wa matendo makuu atakutendea mambo ya ajabu. Lolote utakalomuomba atakutimishia. Mungu ataiponya nyumba yako.
Mungu ataponya kazi ya mikono yako. Mungu atakutendea lolote umemuomba katika jina la Yesu. Na yeyote atakayeleta madhara kwako, huyo Mungu atasimama akutetee. Nimekutamkia tamko hili kwa jina la Yesu. Mungu anayetenda yote akutendee mema. Mungu na ayainue maisha yako na atume malaika wako akutetee. Hizo siri zimejificha, Mungu akujulize. Yeyote aliye kinyume chako, Mungu akujulize. Ninakutangazia kwa jina la Yesu, wewe hautakuwa mkia, wewe utakuwa kichwa, wewe utapata kazi nzuri, wewe utakuwa na nyumba nzuri, wewe utaendesha magari yako, wewe utarithi ufalme wa mbinguni. Nimetangaza kwa jina la Yesu, maisha yako yatakuwa ya raha. Bwana akupe Roho Mtakatifu akufichulie siri zote za maisha yako. Sema amen, niko na afya. Yaani Mungu akufichulie siri za maisha yako mpaka yale mambo usiyoyaelewa Mungu akufichulie. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Mimi amenifichulia mengi na hata wewe akufichulie mengi. Mbila ikindebendi. Daudi alikuwa mtu wa kulia saa yote na kuteta na kushukuru. Na wewe pia ingia katika chondo, sio kutegemea manabii siku zote. Kuna manabii mengine wameitwa kwa mfumo wa kisetani wayapotoshe maisha yako, na kuna manabii wengine waliitwa na Mungu mwenyewe wawe msaada kwako. Tulia madhabahuni kila wakati unapokimbizwa, piga magoti, muite Bwana, mutegemee Mungu kwa moyo wako. Halo, Bwana apewe sifa sana. Unajua kuna watu wengi wana kitu cha kiungu ndani yao, lakini hawajawahi jua kitafanyia kazi wapi. Nilipokuwa maombi ya siku 21 mwaka uliopita, Mungu aliongea na mimi na akaniongelesha sana habari ya nyumba yangu, habari ya kanisa na habari ya watu. Saa hii natembea na yale niliyosikia kwa Mungu, yale Mungu aliyoongea na mimi ndio tembea nayo. Siku saba hizi wapendwa, nataka niwaambie leo, yeyote nitakayewekelea mkono huu Jumapili na kuambia chemichemi cha baraka na vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yenu vinaenda kuchipuka kwa jina la Yesu. Na kuambia kama umeitwa kwa biashara, utafanya biashara itafanikiwa. Kama umeitwa kuhubiri, utahubiri Injili. Kama umeitwa kukaa nyumbani usae, kwako watoto watakuwa wanaingia mmoja baada ya mwingine. Watakuwa wanakimbizana namna hii na utakosa atakuwalea. Sema haleluya, sema amina, sema amina. Na kuambia kama umeitwa kuzaa, utapokea kipawa cha kuzaa. Kama umeitwa kuzalisha fedha, fedha zitazaana, biashara itazaana kwa jina la Yesu. Kama umeitwa kuinua maisha ya watu, utainua maisha ya watu wengi. Jumapili itakuwa ya baraka, watu wanaenda kufufuliwa, mtapokea vipawa vyenu, mtapokea maisha yenu katika jina la Yesu. Simama na miguu yako kuja madhabahuni niombe na wewe, maana Mungu wetu ni Mungu wa kipekee, ni Mungu wa neema, ni Mungu wa rehema. Matendo yake ni makuu, akisema atatenda, ametenda. Natangazia mji wa Bagamoyo, waganga waanze kuama, wachawi waondoke Bagamoyo. Natangazia watenzi wanaotesa ndoa za watu hawatakuwa na amani milele kwa jina la Yesu. Natangazia yeyote ambaye anapitia moto, moto wake nitauzima kwa jina la Yesu. Natangaza kwa madhabahu hii inaenda kuwa uponyaji Bagamoyo. Bwana wangu na Mungu wangu, tembea katika mji, okoa wanawake walio na zeo, wasio na zeo, okoa masikini, okoa vilema, okoa familia na Bagamoyo Baba ipone, uganga ufike mwisho, majini yafike mwisho. Nimetamka haya Baba na inenea Bagamoyo, Bagamoyo okolewa na Bwana. Kila roho inayotawala mbaya naifuta kwa damu ya Yesu. Roho ya ukahaba, roho ya kunyang'anyana waume naiua kwa damu ya Yesu. Na mafundisho, watu wanaofundishwa na waganga wa kienyeji ili waende kuangamiza ndoa za watu, hayatafanya kazi kwako wewe katika jina la Yesu. Na kutangazia ulinzi wa Bwana, na kutangazia neema ya Bwana. Jioni aliyopokea kibali cha Bwana katika jina la Yesu. Nataka niombe na nyinyi wapendwa, haiwezekani mkaishi maisha magumu namna hii. Kuna uwezekano umetembea kwa nabii baada ya nabii, lakini bado hali yako ni ngumu. Nataka nikuambie kuna Mungu anayejibu maombi. Kuna Mungu anayeweza. Unaweza kuwa umetembea kwa waganga wa kienyeji, umeingia nyumba baada ya nyumba, Wale waganga wamefanya mapenzi na wewe, wale waganga wamekupatia ndawa sikusaidii. Kunaye Yesu asiyetaka kulala na wewe. Yesu anataka akuinulie maisha yako. Yesu anataka akuwe utukufu kwako. Usiogope tena kwa jina la Yesu. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa neema. Anakuondolea laana ya kifamilia, anakuondolea uchungu ambao ni wa mauti unaokuandama kila mahali. Maisha yako akawa maisha mazuri katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Na kutangazia kufunguliwa. Weka mikono yako yote juu. Sema, e Bwana Yesu, natamkia mbele yangu. Mbele yangu ni kwema. Hakuna yeyote atakayesimama mbele yangu na akafaulu. Kwa jina la Yesu, mbele yangu ni kwema. Mbele yangu ni kwema. Maneno yote yanayonifuata nyuma niliyosababisha mwenyewe nimeyafuta kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, uponyaji, uponyaji wa mwili na roho, nimepona. Sema kwa sauti, viumbe vyote vya rohoni vinavyonihangaisha na kuyatesa maisha yangu nimevifuta kwa jina la Yesu. Majini yote yanayoniandama kila niendako, enyi majini, enyi majini na mapepo na mizimu, leo leo nimewafuta kwa jina la Yesu. Kwangu hakuna majini, hakuna ndoto mbaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna ndoto mbaya zitakazonitembelea kwa jina la Yesu. Najitangazia huru wa maisha yangu, najitangazia freedom, freedom, freedom ya maisha yangu. Kila roho ya kunitesa leo naifuta kwa jina la Yesu. Pepo lolote la kichawi, la uganga, la kifamilia linalonifuatilia nalifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo napona, maisha yangu yote yapone, yapone. Misingi ya kifamilia niliyorithi naifuta kwa jina Yesu. Sema kwa sauti, muundo wowote, muundo mbaya niliyotengenezewa na adui ili nipotee, leo naufuta, naufuta kwa jina la Yesu. Natamkia mbele yangu, natamkia mbele yangu, mbele yangu ni amani, mbele yangu ni furaha, maisha mazuri, maisha ya neema, maisha ya kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, nimekataa, nimechoka kuishi maisha yenye kipimo, kipimo za amani. Nataka amani, amani yangu, amani yangu ijae ndani yangu. Pale nalala nyumbani kwangu leo napangeuza pawe paradise, paradise hapa duniani, nikingojea kuja paradise kuu uko mbinguni kwa jina Yesu. Sema jamii yangu haitanitesa, mume wangu, mke wangu, kuanzia leo nimekataa kunyimwa amani kwa jina Yesu. Sema kwa jina Yesu, mimi nitakula mema ya inzi, mema ya inzi, nitakula mema ya inzi, nitaishi maisha mazuri, maana neno la Mungu linakubali, linakubali. Nimekataa maisha ya kuokoka alafu naishi maisha ya mateso. Mateso wewe, ondoka. Yesu aliteswa, mimi nikapona, mimi nikapona. Leo nimepona, leo nimepona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nimepona kwa jina la Yesu. Napoondoka hapa, naondoka na furaha na amani. Weka mikono yako juu sasa nikuombee. Baba Mungu, naliombea kanisa lako siku ya leo. Umeniambia Jumapili wanaenda kupokea maradufu, na watakao kuja mkesha wa leo wa maombi nao pia watapokea maradufu. Yeyote atakayehudhuria mkesha huu hatakuwa mtu wa kawaida tena.
Na utangazia mkesha nguvu ya kufunguliwa siku ya leo. Wote wanaojiandaa kuja usiku wapokee baraka, wapokee amani na kibali chao, na wapokee maisha yao. Nimetamkia kila aliyefuatilia siku hizi 7, maisha yake yasiwe ya kawaida milele. Hawa hawatakuwa fukara, hawa hawatakuwa masikini, mbali utawatajirisha utajiri wa kiroho na utajiri wa mwili. Nimebariki mbele yao, mbele yetu kutakuwa kwema. Hata Bagamoyo kuna wengi walioilahani. Mimi naitamkia Bagamoyo haina laana tena, na wanaotembea Bagamoyo wakimwaga madawa kuiangamiza. Leo Baba, nia njema yote Bagamoyo yote, malaika wako watembee wakifyeka kasi ya Shetani kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Naitamkia Bagamoyo mema, naitamkia Bagamoyo kuokoka na kumjua Mungu. Naitamkia Tanzania mema, naitamkia Tanzania kumjua Mungu. Namtamkia Rais Samia mema Bwana, akiwa amekalia kiti cha ufalme wa taifa la Tanzania. Naitamkia Kenya baraka zako Baba. Namtamkia Ruto atawale Kenya kwa amani. Naitamkia pia Uganda ikiongozwa na Museveni. Naitamkia East Africa yote ikawe nchi ya amani. Umoja na utangamano Bwana ukadumu kwa jina la Yesu. Mwanamke ambaye hajaolewa mahali hapa apate mume. Mwanamume aliyeolewa Bwana, mwanamume ambaye hajaoa apate mke. Mungu nawatamkia baraka. Wanaume wapate wake wazuri, wanawake wapate waume wazuri, wapate kazi nzuri, na walio ndani ya ndoa wapate amani. Nimetamka anga ya watu wa Bwana itakuwa anga ya mafanikio, na kanisa hili Mungu Bagamoyo linaenda kuteka nyara anga, linaenda kuokoa watu wengi watakaosimama mbele ya kanisa hili Bwana Yesu Kristo lipa gharama ya kanisa yote. Nimetamka kwa jina la Yesu. Mungu bariki wanawake wa Bagamoyo, bariki biashara zao, bariki kazi zao, watokapo waingiapo waende katika furaha na amani ya Bwana. Nimetamka juu ya madhabahu. Bwana umesikia na umejibu. Mtu wa Mungu aseme amen. Jioni ya leo nitakuwa na mkesha mkubwa sana, na huu mkesha ni wa maombi. Ningependa ukuja na shida zako zote. Alika mtu uje na yeye, usilale nyumbani, kataa usingizi leo kabisa, uje katika mkesha wa leo, maana watu watapokea nguvu, watapokea uweza na ushindi mwingi sana. Amen. Tutaombea mji wa Bagamoyo, tutaombea familia zenu, tutaombea hata na makanisa. Jamani, mimi sina vita na kanisa lolote, nina vita na shetani. Hata makanisa yanayotupinga na kutuongea vibaya madhabahuni mwao, hatuna vita nayo kabisa. Popote tumetamka vibaya, Mungu asimame atutetee. Sisi tumeko kinyume na shetani peke yake, tuko kinyume na waganga na wachawi na watu walio kinyume na Mungu wetu. Tutawapiga mpaka mwisho, lakini tutapiga tukiokoa. Haleluya! Hata mganga akija hapa akiokoa kabila, wanakuja wanateta madawa yao tunachoma. Sisi bado tunawapenda, tunawataka kwa jina la Yesu. Maana Mungu ameniambia nitachoma mikoba Bagamoyo, nitaichoma. Na baada ya kukamilisha kuchoma mikoba Bagamoyo, nimeanza tayari na kuambia, Mungu ameniambia anaenda kunijulisha dunia nzima. Dunia inaenda kunijua katika jina la Yesu. Kama uamini ili amini siku ya leo, naenda kujulikana na dunia mimi, na dunia itanijua katika jina la Yesu. Nitaokoa watu wengi duniani. Mungu ameniita kama mmoja wa kuleta uamuzi duniani, na nitauleta kwa jina la Yesu. Wanaoamrishwa na Mungu kutembea na mimi na fedha zao na mali zao, toeni kwa kumaanisha, toeni sadaka zenu kwa kumaanisha. Na Jumapili andaa sadaka iliyo na adabu. Enda ujitahidi uwe na kakitu kamtolea Mungu. Kama una fedha, beba chochote ambacho kinaweza kuwa na uzito moyoni mwako, njoo nacho, maana Jumapili, my God, itakuwa ni siku ya kuinuliwa viwango. Hatutaingia mwezi wa pili kama tunalia, tunaingia mwezi wa pili tukicheka kwa jina la Yesu. Sema amen. Na wewe mwanamke, nataka nikwambie, haitafika mwezi wa tatu kama hujapata mume, na ninamuona mume wako tena anakuja kwa furaha. Semeni mwezi wa tatu huyu mwanamke atapata mume. Unaamini? Kama unaamini weka mikono juu. Kuja hapa. Weka mikono juu yote. Simama karibu na madhabahu. Weka mikono juu yote. Kama unaamini weka mikono juu. Mwelekeze mikono. Nimetangaza kwa jina la Yesu, kile kifungo kimekuwa juu yako miaka yote nimeking'oa. Nimeking'oa kuanzia sina. I uproot them. 1 2 3. I capture you spirit. Na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa. Toka, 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 toka kwa anga yake. Roho ya kisirani, Roho ya mateso nimekung'oa kwa jina la Yesu. Naachilia moto wa Bwana ukashuke juu yako. Pokea kibali, pokea mumeo kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, 3. Jesus name. Sema amen. Maisha yenu yatakuwa mazuri, yatakuwa maisha mema. Haleluya. Na kuona mwenye machozi, njoo hapa, unalia sana. Ni nini hiki kinafanya ulie namna hii? Fanya mikono yako namna hii. Na kuona mwanamke mwenye machozi, unalia sana. Nini kinakusumbua? Maisha yako yamefungwa, yamekamatwa. Usiku upate usingizi, binti mdogo. Eh? Mungu nakusihi kwa baraka zako na huruma zako, shuka juu yake. Shuka juu yake Baba, mponye. Nafsi yake inalia na mponya Bwana. Naondoa majini na mateso juu yake kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, 3 in the name of Jesus. Kuja hapa. Niangalie. Ukilala usiku unaota ndoto za ajabu ajabu.
Ndiyo.
Una mume?
Hapana.
Hapana. Una mtoto? Hii ni miba. Ni ya nani? Ako wapi baba yake?
Iko Dar.
Mnaoana?
Sijajua. Sijajua.
Haujajua? Ah, mtoto wangapi huyu?
Wa pili. Wa pili.
Wa pili. Ah. Unaamini Mungu anaweza akaponya maisha?